Mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Taita Taveta amelazimika kukatiza masomo kwa miezi 8 sasa kwa kukosa karo. Mwanafunzi huyo hajahudhuria masomo kwa mihula miwili sasa na amelazimika kuendeleza masomo yake nyumbani. Kate Simiyu anasimulia zaidi.
Ni mida ya alasiri. Ninawasili katika mtaa huu wa Railways Voi namkuta Margaret Kimari akifanya usafi. Taswira kamili naipata ninapoingia ndani ya chumba hiki, upweke wa familia hii ukijitangaza wazi. Ila ni nini kilichojiri na kupelekea Margaret kusitisha masomo yake?
Mtoto alipokuja nyumbani, mimi kama mzazi kutaka kujua ni nini kiliendelea, aliniambia kwa sababu nilimpeleka akiwa na shida, ambapo nilijulisha babake, nikamwandikia text, nikamwambia mtoto nimeleta shuleni na hana chochote. Sasa mtoto akawa anaomba tu na mimi sina uwezo, anaomba shuleni, kukawa na misunderstanding.
Licha ya Margaret kufukuzwa shule kutokana na deni la shilingi 27,000, mamake anasema kuwa mzozo wa kinyumbani kati ya wazazi wake kuwekwa wazi kwa wenzake shuleni kulimwathiri pakubwa, kando na kutoelewana na mwalimu wake.
Mara naenda darasani, anaanza kuambia wenzangu wasinione kama mtu, wasinihesabu, na hata mtu asiwe akiwa pamoja na mimi, waniache nikae hivyo, maana mimi ni evil mind.
Mtoto aliweza kuambiwa mbele ya wanafunzi wenzake, akaambiwa kwanza, mkimwona huyu hapa kwa klasi mumhesabu ni kama hayuko.
Na je, ni hatua gani zilizochukuliwa kuhakikisha kuwa Margaret anarejea shuleni?
CDF walisema forms za basari zenye shule zenye ziko karibu na Voi County zilipelekwa shuleni. Sasa watoto walikuwa wanaandikiwa kutoka shuleni. Watoto wanakuwa identified tunafikiri through class teacher.
Lakini mimi imekuwa ikiniuma kwa sababu mtoto yuko nyumbani, basari za peano. Waheshimiwa wasitoe basari wakituma shuleni, kwa sababu pale shuleni walimu wanaweza favor watoto wengine na wale wako needy sana hawatapata hizo basari.
So ilini touch na hata ilikuwa inanikosesha usingizi wakati tumeongea na dadangu Selina, ndio tukaona tuchukue hatua.
Kufikia sasa wasimamizi wa shule hiyo wamedinda kuzungumzia madai kuwa baadhi ya walimu katika shule hiyo wamehusika kumhujumu Margaret.
Mimi nilikuwa naomba tu msaada nipate kusoma, na mimi lengo langu la kusoma ni nikuwe bank manager.
Waketishe, wajaribu kuketisha hawa ma class teachers, wawaambie wasijaribu kuingilia family affairs za nyumba za watu, kwa sababu zina affect watoto wengine.
Ni mtoto amefanya vizuri hata katika darasa lake la 8 alipita vizuri sana. Msichana alipata marks 300 na.
Kwa sasa Margaret ana matumaini kuwa ataweza kupata msaada ili kuendeleza masomo yake, ila kufikia sasa ni matumaini tu ambaye hayajaweza kupata mwanga. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, Railways Voi, kaunti ya Taita Taveta.